Kila mtu kwenye maisha yake kuna kazi ambayo huwa anapenda kuifanya na huwa ndiyo kazi ambayo inaweza ikampatia furaha katika maisha yake na akaweza kupata kile ambacho anakipata na kufurahia kile ambacho anakifurahia katika maisha yake na kazi hiyo ambayo anaifanya. Siku ya jana klabu ya Yanga imeweza kucheza mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara ikiwa inacheza na Mtibwa Sugar. Iliweza kujipatia ushindi wake wa bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar, goli lililofungwa na Faisal Salum. Sasa jana baada ya mchezo huo kumalizika na Yanga kuibuka na ushindi huo wa bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar, ikawa ni mchezo wao wa kwanza kwa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara ya mwaka wa 2021-2022 kupata ushindi huo wa goli 1 katika mchezo wao wa kwanza. Sasa Haji Manara ni msemaji wa klabu hiyo ya Young Africans, yeye ameandika yafuatayo baada ya ushindi wa klabu hiyo ya Young Africans katika mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Tunafahamu Haji Manara ndiye msemaji wa klabu hiyo ya Young Africans hivi sasa. Ameposti picha zake kadhaa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Picha zipo takriban picha kama 5 na kuandika yafuatayo: semaji la wananchi hilo, kila wiki inaongezeka kilo 5 dadeki. Ifikapo Desemba mimi na Tembo tofauti yetu itakuwa ni mkia tu. Yes, kusemea Yanga ni zaidi ya kusemea Barcelona. Kwangu mimi hii ndiyo kazi bora zaidi kuwahi kuifanya duniani. Sasa hayo ni maneno ya Haji Manara baada ya ushindi wa klabu hiyo ya Young Africans siku ya jana. Kwa sababu tunatambua Haji Manara zamani alikuwa ni msemaji wa klabu ya Simba na aliondoka na kwenda kufanya kazi katika klabu ya Yanga. Na toka alipoanza kazi yake ya kuisemea klabu hiyo, klabu yake ilikuwa haijapata matokeo mazuri tofauti na matokeo aliyoyapata kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii, kuwafunga klabu ya Simba bao 1-0 na kuweza kuchukua kombe hilo la Ngao ya Jamii. Mchezo mwingine wa kwanza wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, Young Africans wameweza kuibuka na ushindi huo. Sasa Haji Manara kama msemaji na mhamasishaji wa klabu hiyo ya Young Africans ndiyo ameandika hayo baada ya klabu hiyo kupata ushindi. Mambo ni mengi kuelekea msimu huu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara 2021-2022. Tutazidi kukuletea taarifa nyingi ambazo zinakuwa zinatufikia na ambazo tunazipata hasa katika michuano ya ligi hii ya kandanda Tanzania Bara 2021-2022. Nini maoni yako juu ya ushindi wa klabu ya Yanga siku ya jana katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, pia na maneno ya msemaji Haji Sunday Manara katika klabu hiyo ya Young Africans? Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5 ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Mwamba 5.